Hii kwa sababu ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Kuna mitazamo ya hili kundi jepesi, hili kundi gumu, hasa kwenye CAF Champions League kwa hizi timu za Kariakoo. Yeah.
Kwanza brother, makundi yote manne ambayo timu zetu nne zimepangwa, hakuna kundi jepesi. Kundi la Yanga lina ule ugumu obvious tu, kwa sababu wamepangwa na timu ambazo ni kubwa kulinganisha na level yao, na ni timu ambazo zina historia, kwa sababu JS Kabylie wana historia, klabu ya kwanza ya klabu ya Algeria ambayo imefanikiwa sana kwenye michuano ya kimataifa. FAR Rabat ndio timu ya kwanza ya Morocco kutoa ubingwa wa Afrika. Ni moja kati ya timu tatu ambazo hazijawahi kushuka daraja kwenye ligi ya Morocco. Ahli, sidhani kama kuna mengi ambayo yanaweza kuongezwa kuhusu Ahli, kila mtu anajua, unaelewa. Lakini ukianza kuzingatia ukweli kwamba Nairobi United imemtoa Etoile du Sahel, so hawawezi kumwogopa Azam. You realize kwamba hata kundi la Azam ni gumu. Ukianza ku realize kwamba Wydad Casablanca wamerudi sasa hivi, wana Kikosi Lodge, wana Aziz Ki, wana Hakim Ziyech, wana Nurdin Amrabat, wana wachezaji several wa national team ya Morocco, wamepata uzoefu kwenye FIFA Club World Cup na wanarudi kwenye michuano ya kimataifa. Realize hata kundi la Azam sio jepesi.
Sio jepesi.
Then you go
Singida.
kwa Manyema Union. Manyema amefika hatua makundi msimu uliopita. Just because wamempoteza Jafte Kitambala ambaye amekwenda Azam doesn't mean kwamba kuna kitu kimepungua. Kongo washambuliaji wapo. Walimpata Jafte Kitambala ndio vile vile watapata wengine. Kwa hiyo hata hilo kundi sio jepesi. As a matter of fact, easily tu Azam wanaweza kumaliza wa mwisho. Yes, kwa sababu kama wewe ukiwa Nairobi United umeshamtoa Etoile du Sahel, Azam ndio atakusumbua.
Wengi wanaamini uwepo wa Ibenge pale, experience yake kwenye michuano ya kimataifa inaweza ikawa factor.
Fair enough, fair enough. Lakini sasa experience yake itakuwa limited to yeye kama kocha. Wanaokwenda kucheza uwanjani ni wachezaji na sio yeye. Umeelewa? Ukihamia kwenye kundi la Singida ambapo kuna Otoho ambaye unaweza kumdharau, lakini yuko CR Belouizdad, yuko Stellenbosch. Kwa hiyo you realize hakuna kundi jepesi. Kundi la Simba, Esperance na Petro at this current juncture wote ni wako bora kuliko Simba. Sawa. Petro alikosa Champions League msimu uliopita kama ambavyo Simba alikosa.
Alivyoikosa, yes.
Wamerudi msimu huu kama ambavyo Simba wamerudi.
Wamerudi.
Lakini katika kipindi cha misimu ya hivi karibuni Petro amefika semi final ya michuano ya Afrika ambayo Simba bado anaendelea kuitafuta. So hata lile kundi la Simba ambalo lina Petro, lina Stade Malien, lina Esperance sio kundi jepesi kama ambavyo mtu anaweza akatengeneza mazingira. Na mimi sitoshangaa timu zote nne za Tanzania hata moja ikishindwa kufuzu kwenda hatua ya fainali, halitokuwa jambo la ajabu.
Aje
Sisemi kwamba ndio na, yani hiki ninachokizungumza it's not wishful thinking kwamba natamani iwe hivyo.
Ila hautoshangaa kama ikiwa hivyo.
Matamanio yangu mimi ni timu za Tanzania kama sio zote, at least moja au mbili ziende robo finali. Fine enough, hata kama kuna ambaye atafika finali kama alivyofika Yanga na Simba katika misimu mitatu iliyopita, I'll be happy kama Mtanzania. What I'm trying to say ni kwamba sitoshangaa kwa sababu wewe ukitaka kujua sisi mpira wetu bado haujapiga hatua kama ambavyo mtu anaweza kuonyesha. Msikilize shabiki wa Yanga akiwa analiongelea lile kundi, ataanza kuambia Ahli bwana, siku hizi wako unga bwana.
Nizungumzie timu ya.
So nyinyi matamanio yenu ni kukutana na timu mpaka iwe unga, sio timu ambayo mnashindana nayo ikiwa katika ubora wao.
Kuza kocha mapema.
Ni udhaifu.
Okay.
Umeelewa? Ukimsikiliza shabiki wa Simba anaizungumzia Esperance, atakwambia Esperance bwana sio ya miaka mitatu iliyopita. You get my point? Lakini hazungumzi kwamba sisi tumeshacheza na Ahli tukamfunga, kwa hiyo Esperance haiwezi kutusumbua. Ataanza huyu Esperance huyu, kuna mchezaji kaondoka na mchezaji hayupo sasa hivi, kocha wao, yani tunatafuta udhaifu ndio tupige hapo.
Yes. Weakness, yeah. Tuongee.
Lakini kwa wapinzani wetu waangalie hao, wao wanajua kwamba wewe unatoka Tanzania tutakupiga. Sawa? Yani at most labda upate draw kwako, lakini tutakupiga tutavuka. Umeelewa? Ukienda kwa Azam watakwambia hivyo hivyo kwamba Wydad bwana, Wydad sio ile ambayo ilikuwa inatoa ubingwa wa Afrika. So bado timu zetu zimefikia hatua nzuri kimataifa, lakini there's a certain level ambayo bado tunahitaji kufika. Kwa hiyo tusikate tamaa, kwa sababu unajua shida inasababisha watu wakate tamaa wakati mwingine ni imani potofu juu ya uwezo wao. Unapokuwa unajiamini sana kwamba wewe una uwezo, alafu akaja mtu akakuexpose akakuonyesha kwamba una uwezo, Ambacho unatakiwa kufanya ni ku appreciate kwamba bana, ni kweli mimi kuna level fulani sijafika, so I have to strive, I have to work hard ili nifike kwenye hiyo level.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.